Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja. Na leo Jumatano tupo maeneo ya Tengeru kuzungumza na watu, kufikisha habari njema juu ya kongamano kubwa kabisa la ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Kumbuka kongamano hili la siku 6 linaanza kesho kutwa Jumanne ijayo, ambako watakuwepo waimbaji mbalimbali akiwemo Boni Mwaitege, lakini pia akiwemo Sifaeli Mwabuka atakuwepo katika kongamano hili. Tumefikisha habari hizi mtazamaji hapa maeneo ya Tengeru Darajani, na tumekutana hapa na baba. Yesu asifiwe.
Amina, Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani kwa mtazamaji asiyekufahamu?
Kwa majina mimi naitwa Santos Kitomari, niko hapa Darajani kwenye ofisi yangu hapa.
Ndio. Ndio. Ofisi yako hapa inashughulika na nini hapa?
Ofisi yangu mimi nashughulika na mambo ya welding, mambo ya kuchomea, kutengeneza mamilango hapa. Ndio kazi yangu hapa na madirisha.
Ndio.
Ndio mtangazaji.
Naona uko hapa na vijana. Sasa tumewafikishia habari njema juu ya kongamano kubwa kabisa ambalo linaanza Jumanne ijayo. Mmezipokeaje taarifa hizi, lakini pia mmejipangaje katika kongamano hili?
Kwa kweli mtangazaji, kongamano hilo tunalipokea na tunashukuru sana kwa hilo kongamano, na ni kwamba tunaomba sana tuwasie na wenzetu waweze kuhudhuria hilo kongamano.
Ndio. Ndio.
Haki ni la muhimu sana. Ndio, na vijana wangu pia nao nawasii nao wawe na moyo sana ile siku hiyo, tuanzie Jumanne tuwe ukombozi pale.
Ndio. Kwa hiyo maana yake pia kwamba wewe tayari umeshajiandaa Santos na vijana wako kwamba siku 6 nzima mtakuwepo pale.
Mtangazaji, tumeshajiandaa kwa kweli, tumeshajiandaa kwa nguvu zote, tutahudhuria pale Sabato.
Ndio. Mtahudhuria pale.
Amen.
Waalike watu watatu wanaotazama kupitia Ukombozi TV kama wako mbali nje ya Arusha.
Kwa kweli namwalika kijana wangu Baraka Santos Kitomari ambaye yuko mbali kidogo.
Ndio.
Namwalika na binti yangu Jacqueline Kitomari, naye pia yuko mbali.
Ndio.
Pia mke wangu naye Beatrice Kitomari nimemwalika kwenye kongamano hilo.
Ndio.
Na si sana wahudhurie kongamano hilo, waweze kuhudhuria.
Waweze kuhudhuria. Asante sana. Basi niongea pia hapa na kijana. Jumanne ijayo siku 6 za moto katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi. Bado tunaendelea kufikisha habari njema na bado tupo Tengeru kuzungumza na watu wa Mungu kuelekea kongamano. Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Godson Gerard Kitomari kutoka Darajani.
Unashughulika na mambo gani hapa Darajani?
Nashughulika na mambo ya welding, mambo ya kuchomea milango, madirisha na vitu vingine na kadhalika.
Na vitu vingine. Umeshawahi kufika Huduma ya Ukombozi?
Ndio, nimeshawahi kufika.
Ni kwa kiwango gani sasa umejiandaa tukufikishia habari hizi njema kuhusiana na kongamano operation ukombozi wa mwanamke na uzao wake? Wewe kama kijana umejiandaje kuhudhuria katika kongamano hilo?
Kwa mimi kama kijana nimejiandaa kama pia kwa siku ya Jumanne mpaka hiyo siku ya Jumapili, hiyo siku 6 za kongamano.
Ndio.
Kwa mimi nimejiandaa vizuri, takuwepo hapo katika siku ya kongamano nipate kuona Mungu anavyotenda, Mungu anavyofanya maajabu.
Ndio.
Naamini na mimi nikifika hapo na vijana zangu nao wakifika, Mungu atatenda miujiza. Kwa hiyo nawahimiza vijana zangu tusikose katika kongamano hilo.
Unawahimiza vijana wenzako tusikose katika kongamano hilo. Unatamani katika siku 6 hizo Mungu akufungue katika eneo gani ambalo unatamani kwamba ndani ya siku 6 hizo zisipite bure kabla hujafunguliwa katika eneo hilo?
Mimi Mungu anataka nifungue katika maisha yangu, nipate kuwa na kazi, nipate kazi, nipate hela, nipate kuwa kijana mtii, kijana mstaarabu katika jamii, nipendwe na watu, nisio na madharau.
Ndio. Si ndio? Hebu waalike watu watatu wanaotazama kupitia Ukombozi TV waweze kuhudhuria, wakiwemo vijana wenzako ambao unatamani waweze na wao kuhudhuria katika siku 6 hizo.
Cha kwanza namwalika baba yangu ambaye hayupo huko, yuko maeneo ya mbali. Naomba sana katika kongamano hilo la siku 6 hizo za ukombozi apate kuhudhuria. Naamini Mungu atamtenda. Wa pili namwalika shangazi yangu aliyepo mbali naye apate kuhudhuria katika kongamano hilo. Na tatu naalika mafundi wenzangu wote, vijana wenzangu wote wanaofanya kazi apate kuhudhuria katika kongamano hilo.
Asante sana.